الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فأحيا وأنقذ به من الجهالة وأنار به الأبصار، فصلى عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أيها المسلمون عباد الله، انتهى شهر رمضان، umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni Ijumaa ya pili tangu umalizike mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika khairi ambazo aliwahi kuzitangaza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa zinapatikana tu ndani ya mwezi wa Ramadhan ni pale aliposema alayhi salatu wassalam, wa fihi tughallu maradatu shayatin, katika mwezi wa Ramadhan hutiwa cheni, hufungwa nyororo wale vigego na wababe katika mashaitani, ili wakose nguvu ya kumshawishi Muislam, ili Muislam apate nguvu ya kuelekea katika ibada mbalimbali. Umemalizika mwezi wa Ramadhan, ni tangazo vile vile kwa namna nyingine kwamba wale mashaitan waliokuwa wamefungiwa tayari wamefunguliwa. Muislamu unayo kazi kubwa sana ya kupambana na huyu adui mkubwa ambaye lengo lake kama alivyotangaza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupambana usiku mchana kwa namna yoyote anayoiweza, kwa uwezo wowote aliyopewa, kumpoteza mwanadamu na kumtoa mwanadamu katika njia ya sawa. Mnaikumbuka historia fupi ulipoanza uadui wa sheitanu lain na mwanadamu kuanzia baba yetu Adam, baada ya Allah Azza wa Jalla kutoa amri kuwa malaika wanatakiwa wamsujudie Adam ishrafan wa ta'dhiman wa takrima. Almalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba. Ni pale tulipowaambia malaika nyote msujudieni Adam, wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi alikataa. Kwa nini alikataa? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ibilisi akasema mimi ni bora kuliko Adam, yeye umemuumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto? Majibu haya yakamkasirisha Allah azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maagizo, akamtimua shaitan katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Allah akamwambia Iblis, toka peponi, kuanzia leo umelaaniwa na laana hii itaendelea kuwa juu yako mpaka siku ya Kiyama. Iblis alayhi la'natullahi ta'ala akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri atakaoishi mpaka siku ya Kiyama, lakini lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kumpoteza mwanadamu. Akatangaza mbele ya Allah subhanahu, akamwambia Allah subhanahu, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in. Wallahi ya Allah, kwa kuwa wewe umenitoa katika rahma zako na kuahidi, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia hawa wanadamu ardhi yale machafu wakayaona mabaya, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote. Uadui wa Iblis ameutangaza mbele ya Allah azza wa jalla kwamba atakapokutana na mwanadamu juu ya mgongo wa ardhi, basi ima zake yeye mwanadamu au zake yeye Iblis. Allah azza wa jalla kwa kutupenda waja wake akatwambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, enyi wanadamu, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui mkubwa, na nyinyi mchukulieni kama adui. Adui huyu alikuwa na hamu na sisi mno katika mwezi wa Ramadhani. Kila akijaribu kunyosha mkono anakuta ana cheni, kila akijaribu kufungua mdomo anakuta amezuiwa. Kimekuja kipindi ambacho zuio halipo, nyororo hazipo, cheni hazipo tena. Ni kasi ya ajabu aina gani aliyokuwa nayo Iblis katika kumpoteza mwanadamu. Na Allah azza wa jalla akatuwekea bayana lengo la Iblis ili kila mmoja atambue kwamba Ibilisi anataka nini kwake. Si lengo zuri. Kwa maana hiyo Ibilisi si wa kufuatwa na mwanadamu mwenye akili timamu. Qala Allahu tabaraka wa taala, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, si vinginevyo. Anachokitaka sheitan kutoka kwa mwanadamu ni kutengeneza kundi kubwa ambalo atakwenda nalo motoni. Sheitan Iblis anataka akutoe kwenye tauhid, akuingize katika ushirikina. Anataka akutoe katika taa, akuingize kwenye maasiya. Anataka akutoe kwenye ilmu, akuingize kwenye ujinga. Anataka akutoe katika kila aina ya kheri, akuingize kwenye shari, iwe ndogo itakavyokuwa. Adui wa sampuli hii ni adui mkubwa mno. Lakini kibaya zaidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu yarakum huwa wa qabiluhu haythu la tarawnahum. Iblis, sheitan na wenzake wao wanatuona katika wakati ambao sisi hatuoni. Fikiria ambaye adui wake ni wakale, ni wa zamani, alafu unaambiwa adui huyo wewe anakuona, lakini wewe huwezi kumuona. Ni namna gani unatakiwa kuwa madhubuti katika kutengeneza silaha zitakazokuhami dhidi ya mashambulizi ya adui huyu mwenye hamu na wewe, adui ambaye lengo lake ni wewe tu, si mwingine yoyote. Ni kipindi ambacho Muislamu unatakiwa uangalie yapi ambayo unatakiwa uyafanye ili utengeneze ukuta, uweke uzio na kizuizi baina yako na huyu adui wako wa jadi. Kwenye khutba ya leo, naomba mniruhusu nitaje walau mambo matatu manne kwa kadiri ambavyo muda utaturuhusu, yale ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie kama silaha, kama kinga ambayo atamfanya sheitan Iblis adui wake mkubwa awe mbali na yeye. Jambo la kwanza, al-imanu billahi azza wa jalla rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Ukiamini kwamba Allah ndiyo Mungu wako unayestahiki kumwabudu Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mtume wako unayetakiwa kumfuata, na Uislamu ndio dini yako unayotakiwa kuiamini, na Qur'ani ndiyo kitabu chako kinachotakiwa kukuongoza. Hii inatosha kuwa ni silaha kubwa kupambana na huyu adui aliyelaaniwa ash-shaytan. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Ya Allah, Allah anasema pamoja na ukubwa wa vitimbi vya sheitan, lakini tambueni, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, sheitan hana nguvu, hana hoja, hana mabavu, hana uwezo kwa wale waliomwamini Allah azza wa jalla. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini zaidi ya iman wakawa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo silaha ya kwanza, tena ni silaha madhubuti, al-imanu billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mengine yote yanayotajwa kama silaha yanakuja chini ya al-imanu billah. Yoyote ambaye atakosa iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atakosa imani ya kuuamini Uislamu, atakosa imani ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atumie silaha atakayotumia, lakini bado kwa sheitan atakuwa ni chakula chepesi mno. Tunatambua katika historia wapo masahaba waliokuwa wakipita njia fulani, sheitan hiyo si mwingine ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala, idha salaka fajjan salaka ash-shaytanu fajjan akhar. Aliambiwa maneno na Bwana wasalam, hongera ewe Umar, Allah amekupa mambo mengi, lakini katika yale aliyokupa anakuogopa. Hakuwa anamuogopa kwa nguvu za mwili alizokuwa nazo, kwa mavazi mazuri aliyokuwa anayavaa, labda kwa nyumba nzuri aliyokuwa anaishi ndani yake, la, bitaqwahu wa imanihi wa tauhidi, kwa uchamungu aliokuwa nao, kwa imani aliyokuwa nayo, kwa tauhidi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo al-imanu billah aqwa silahin yaqika min makaidi shaitan, kumwamini Allah azza wa jalla ni silaha kubwa ambayo itakukinga, itakulinda na vitimbi vya shaitan. Tunaweza tukasema alhamdulillah, kulluna muslimun, sote tunamwamini Allah azza wa jalla, sote tunamwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sote ni Waislamu na tunakiri juu ya Uislamu wetu. Lakini mbona bado sheitan anatumendea? Mbona bado sheitan ana nguvu juu yetu? Na mara nyingine tunapoteleza, ukiulizwa kulikoni, unakosa wa kumuuzia kesi zaidi ya sheitan. Ah, sheitani tu, sheitani tu, sheitani tu. Ina maana wewe ni mu'min, lakini bado sheitan ana nguvu ya kupenya katika maisha yako. Ikiwa hivyo ndivyo, lazima tuongeze aina nyingine ya silaha. Pamoja na kuwa tuna imani, lakini tuiboreshe imani hii, tuiongezee vitu vingine ambavyo vitafanya masheitan wakiongozwa na baba yao Ibilisi waendelee kutuogopa. Hapa ni lazima turudi kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye alitambua kwamba sheitan ni adui yetu, kwa hiyo akatupa baadhi ya silaha ambazo tukizitumia vyema silaha hizo tunaamini kwamba zitatufaa, kama alivyoelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa silaha tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisti'adhatu billahi minash shaitani rajim, ni kuomba hifadhi kutoka kwa atulinde na vitimbi vya sheitani. Vitu vingi tunapotaka kufanya, unaona maelekezo ya sheria, unatakiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Miongoni mwa hivyo, inda ibtidai qiraati alquran, pale unapotaka kuanza kuisoma Quran, kwa sababu Quran ni taa, Qurani ni ibada, na katika vitu ambavyo sheitan hapendi ni kumuona Muislamu yupo katika ibada. Ndio maana hata unapoingia katika swala, sheitani hakuachi, anaendelea kuandama. Mmoja radhiallahu ta'ala anhu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, mara nyingine ninapokuwa ndani ya swala nahisi kama vile natolewa mpaka ninachokisoma sikijui.
Lilimtokea yeye na sisi pia linatutokea. Baadhi yetu baada takbiratul ihram unatakiwa usome suratul Fatiha, lakini unahamia kwenye tahiyatu, attahiyatu lillahi wassalawatu mpaka mwisho. Mwingine yuko kwenye tashahud anatakiwa asome attahiyat, anasoma suratul Fatiha mpaka imamu anapiga takbira Allahu akbar, ndio anazinduka, la, kumbe nilikuwa kwenye tahiyatu. Kwa hiyo huyu sahaba anamshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ninapokuwa ndani ya swala kuna wakati huwa navurugwa kwenye visomo. Faqala alayhi salatu wassalam, dhaka shaytanun yuqalu lahu khinzabun, anayekufanyia hivyo kuna kashetani kamoja kanaitwa Khinzab. Kuna sheitan anaitwa Khinzab, huyu kazi yake kuharibia watu swala tu. Umepiga takbiratul ihram, anakutoa msikitini anakupeleka dukani. Assalamu alaikum wa rahmatullah, anakutoa dukani anakurudisha msikitini ili dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, huyu ni sheitan ambaye anaitwa Khinzab. Huenda hapa nazungumza wengine washatolewa na Khinzab, hata kwenye khutba hawapo. Naudhu billahi min alkhinzab wa ikhwanihi. Faqala alayhi salatu wassalam, fa idha ahsastahu, unapohisi ameanza kukushawishi katika swala yako, fata'awadh billahi minhu watful an yasarika thalathan, muombe Allah azza wa jalla akulinde na wasiwasi wa shaitan, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo shaitan kila unapotaka kufanya jambo la kheri hakuachi salama. Ndio maana tukianzia kwenye Qur'an, Allah azza wa jalla anasema fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unapotaka kuisoma Qur'an, muombe Allah azza wa jalla akulinde na shari za shaitan aliyelaaniwa. Tofauti na hivyo, huenda ukaisoma Qur'ani ukawa unaona uzito. Unaisoma Qur'ani lakini hupati ladha ya kuisoma Qur'an. Baadhi yetu wamefanya Qur'an ndio kitu pekee ambacho wakikishika wanapata usingizi. Mtu anaweza akakwambia mimi silali, lakini alhamdulillah nikifungua msahafu juu ya kitanda na kuja kuamka msahafu uko juu ya macho. Yaani nimelala kwa sababu ya kusoma Qur'ani. Hivi kuna usalama hapa? Ukiwa katika hali ya kawaida hulali, lakini unaposhika msahafu dakika moja umesinzia, haupo. Hivi sheitani hana ushirika na wewe? Kwa nini ulale kwenye Qur'ani usilale kwenye vitu vingine? Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, kwa sababu shaitan hataki ufanye khairi, shaitan hataki uisome Qur'an. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, idha nazala ahadukum manzilan faqal a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un hatta yartahi manzilihi dhak. Anatupa dhikri nyingine ambayo ndani yake kuna kujilinda na shari za sheitani. Mmoja wenu anapokwenda sehemu, anapokwenda mji fulani, anapokwenda eneo fulani, akasema haya maneno, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, najilinda kwa Allah azza wa jalla kwa maneno yaliyokamilika yaliyotimia kutokana na shari ya kila alichokiumba, akiwemo ndani yake sheitani. Anasema alayhi salatu wassalam, mtu huyo katika eneo hilo hatodhuriwa na kitu chochote mpaka aondoke. Wewe ni mgeni umekuja Arusha, unaposhuka tu stendi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Umetoka mjini umekwenda huko ulikokwenda, unapofika tu a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba sheitani yuko na wewe, upo ugenini yuko na wewe, uko uwenyejini yuko na wewe. Ndio maana kila hatua unayoipiga unafundishwa fanya hivi ili maadui wako wawe mbali na wewe, na katika hao maadui ni pamoja na sheitani. Katika ibada kubwa kwa wanandoa ni tendo la ndoa. Kwenye tendo la ndoa vile vile sheitani anatutolea macho, sheitani anataka atuharibie. Ndio maana alayhi salatu wassalam akatoa maelekezo, idha ata ahadukum ahlahu falyaqul bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Mpaka mambo yako ya siri shaitani yumo, wachilia mbali ya dhahiri.
Lau mmoja wenu anataka kukutana na ahli yake aseme haya maneno: bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Epushe na shaitan na kile ambacho utaturuzuku kiepushe na shari za shaitan. Qala alayhi salatu wassalam, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu shaitanu abada. Ikiwa Allah azza wa jalla atajalia kwenye makutano haya hawa wanandoa waruzukiwe mtoto, mtoto huyo hatadhuriwa na shaitani. Kwa hiyo shaitani kumbe anakutaka wewe, shaitani pia anaitaka familia yako. Naam, ni lazima, kwa sababu lengo lake ni mimi, lengo lake ni wewe, lengo lake ni kila mwanadamu. Anataka amtoe katika njia ya sawa ili atengeneze kundi kubwa la wale ambao wataingia nao katika moto wa Jahannam, iyadhan billahi min dhalik. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kutupendea kheri anatuelekeza kwa kusema, idha sami'tum siyaha ad-dikati fas'alu Allaha min fadlihi fa innaha ra'at malaka. Mnapo sauti ya jogoo anawika, muombeni Allah katika fadhila zake, kwa sababu jogoo anapowika maana yake amemuona malaika. Wa idha sami'tum nahiqa alhimar fata'awadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaytanan. Na mnaposikia sauti ya punda muombeni Allah awalinde na shaitan, kwa sababu punda hapigi kelele isipokuwa. Kwa hiyo akatupa vitu vingi kwamba mkiona hivi muombeni Allah awalinde na shaitan, mkifanya hivi muombeni Allah awalinde na shaitan, mkiingia hapa muombeni Allah awalinde na shaitan. Kwa nini? Kwa sababu shaitan anatuandama, anataka atutoe katika njia ya haki. Huyu ni adui mkubwa katika maadui zetu, lazima tuendelee kupambana naye katika yale ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili iwe kinga na shari za shaitan ni almudawama fil ibadat, ni kudumu katika ibada mbalimbali, iwe ibada kubwa ama ibada, madamu inaitwa ni ibada, dumu nayo. Tumetanguliza kusema kwamba sheitan katika vitu asivyopenda ni ibada, hata iwe ndogo itakavyokuwa, na katika vitu anavyovipenda ni maasiya, hata kama kidogo, lakini sheitan anafurahia. Kwa hiyo unapofanya taa, unapofanya kheri, wallahi sheitani anakasirika sana, shetani anaumia sana. Na katika vitu ambavyo Muislamu unatakiwa ufurahie ni vile ambavyo ukivifanya shetani anaumia. Ndivyo ilivyo, mtu siku zote hufurahi pale ambapo adui yake anaumia. Kwa nini tusifurahi kumuumiza shetani? Na tunao uwezo wa kumuumiza shetani ni kwa kufanya ibada na kudumu katika ibada. Niwape mifano miwili. Mfano wa kwanza ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema idha qaraa ibnu adama as-sajdata fasajada i'tazala ash-shaytanu yabki yaqulu ya wayli umira ibnu adama bis-sujud fasajada falahu al-janna wa umirtu bis-sujud fabaitu faliya an-nar. Mwanadamu anapoisoma Qur'an akafika kwenye aya ambazo kuna maelekezo ya kusujudu, yale maeneo 15, anaposujudu basi sheitan hujitenga akaanza kulia, ya waili, ole wangu, ya waili, nimeangamia. Umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna. Mwanadamu katika hichi alichokisoma ameamrishwa asujudu kwa ajili ya Allah, amesujudu na Allah atamlipa pepo. Wa umirtu bisujud fa abaitu faliya nar, lakini wakati ule niliamrishwa nimsujudie Adam nikakataa, hatimaye malipo yangu ni kuingia motoni. Kwa hiyo kila unaposoma sijidatu tilawa ukasujudu unamkera sheitan. Kwa nini? Kwa sababu kusujudu ni ibada na sheitan hapendi ibada. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqidu shaitan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nam thalatha uqad. Sheitan anafunga mafundo matatu kwenye chogo ya kichwa cha mmoja wetu. Hii yaitwa chogo na hii komo. Yaqidu shaitan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nam thalatha uqad. Kwa hiyo sheitan kwenye kichwa cha mmoja wetu anapolala hufunga mafundo matatu.
Kisha anayapuliza yale mafundo matatu, anasema alaika lailun tawilun farqud, leo lala sana mpaka upitilize, kwa sababu hapendi uamke umtaje Allah, hapendi uamke utawadhe, hapendi uamke uswali kwa ajili ya Allah, hapendi, anataka ulale uje uamshwe na jua saa 2. Kwa hiyo anafunga anafunga anafunga, anapuliza alaika lailun tawilun farqud. Ndio maana katika usingizi mtamu kwa wapenzi wa sheitani ni ule ambao umechanganyika na muda wa ibada. Huku muadhini anaadhini hayya ala salah, sheitani anakwambia vuta blanketi baba, bado utaswali hata saa moja leo tu. Alaika lailun tawilun farqud. Lakini anasema Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, angalia jinsi ibada inavyomdhoofisha sheitani. Fa in istayqadha, ikiwa huyu mtu ataamka, wa dhakara Allah, na akamtaja Allah, inhallat uqda, fundo la kwanza linafunguka. Umeamka ukasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, na dhikri mfano wa hizo katika zile tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fundo moja linaachia, shetani anarudi nyuma. Fa in tawaddaa inhallat uqda, ikiwa utatawadha fundo la pili linafunguka. Fa in salla inhallat uqaduhu kulluha, ikiwa utaswali mafundo yote matatu yanafunguka. Qala alayhi salatu wassalam, fa asbaha nashitan tayyiban nafs, siku hiyo mtu ataamka amechangamka, ana roho safi. Wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan, tofauti na hivyo akingoja aamshwe na jua ataamka akiwa kalegea tena mpumbavu wa nafsi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. رب العالمين بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. أيها المسلمون عباد الله, cha kumalizia katika kujitengenezea kinga dhidi ya vitimbi vya shetani, ya kusemwa ni mengi lakini muda hauturuhusu. Nimalizie na jambo moja. Kama tulivyoona kuwa sheitan anatutafuta kila kona, hakuna sehemu ambayo utakwenda atakuacha salama. Ukiwa katika hali ya kawaida ana wewe, ukiwa katika ibada ana wewe, ukiwa mpweke ana wewe, ukiwa na mwandaniwo ana wewe, ukiwa uwenyejini kakuganda, ukiwa safarini anasafiri nawe. Kwa ni adui ambaye tunatakiwa tuchukue tahadhari ya kila namna, na Muislamu hutakiwi kughafilika juu ya vita ambayo adui huyu ameitangaza tena mbele ya Allah Azza wa Jalla. Naomba mniruhusu nimalizie kwa kutaja vitu viwili katika kinga ambazo tunaweza kuzitumia kujikinga na shari za sheitan. Jambo la kwanza ni almudawama ala al-adhkar. Tumetaja taa, lakini tuende upande wa pili, ni kudumu katika adhkar. Kudumu katika adhkar, kudumu katika nyiradi tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Niwape mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anavyoonyesha jinsi gani adhkar zinamtimua shaitan. Qala alayhi salatu wassalam, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytan la mabita lakum wala asha. Mmoja wenu anapoingia nyumbani mwake akamtaja Allah wakati anaingia, akasoma dua kuingia nyumbani, wa inda ta'ami, na akamtaja Allah wakati anakula. Qala shaytan, shaytan husema kuwaambia wenzake, la mabita lakum wala asha, leo hakuna chakula usiku hapa wala hakuna malazi, tawanyikeni. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah, ya kuingia na ya kutoka. Kwa hiyo unaposoma dua ya kuingia, sheitan anawaambia wenzake, jamani, leo hapana malazi. Unaposoma dua wakati unakula chakula, anawaambia wenzake, leo hapana malaji. Wa idha dakhala ar-rajulu baytahu falam yadhkur Allah au falam yadhkur Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, lakini mtu akiingia nyumbani kwake asimtaje Allah wakati anaingia, umekurupuka tu papu huko ndani, umetengewa chakula, mkono umeruka kwenye chakula. Qala shaytan Sheitani huwaambia wenzake, adraktumul mabita wal asha, hongereni jamani, leo mmepata cha usiku na mmepata pakulala. Wewe muhuni waishi geto, una kitanda kimoja, alafu sheitani ndo anaambiana wamepata pakulala, wafikiri walala wapi? Wewe una mke wako, hujasema bismillahi wakati wa kula, hujasoma dua wakati unaingia nyumbani. Mashaitani wanaambiana mmepata chakula, mmepata pakulala, walala wapi hawa kama hawatalala na wewe? Na hicho ndicho anachokitaka. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakula na wenzake wameizunguka sinia hivi, akaja mtu mmoja huko alikotoka, alipofika kwenye chakula akaingiza mkono wake bila ya kusema bismillah. Bwana Mtume akamshika mkono akamwambia, tulikuwa tunakula bila sheitani kabla ya kuja wewe, usimfungulie sheitani mlango wa kujumuika nasi kwenye chakula. Almudawama ala al-adhkar, kudumu katika dhikr. Jambo la mwisho ambalo napenda kumalizia, mtaniwia radhi nimeongeza muda. Jambo la mwisho katika sehemu ambazo sheitan anapenda aungane nasi ni katika majumba yetu, kama tulivyoona katika hii hadithi. Kwa hiyo kumbe katika sehemu ambazo ni za kuwekewa ulinzi ni pamoja na majumba yetu. Kuna vitu vinamuita sheitan, kusikilizwa mziki ndani ya nyumba yako, watu huangalia vitu vya haram ndani ya nyumba yako, kufuga majibwa bila ya sababu ndani ya nyumba yako, kuweka vile vyote ambavyo ni vishawishi vya sheitani, inakuwa ni sababu ya sheitani kuingia. Kwa hiyo kama ambavyo tunajihami sisi wenyewe, tuzihami vile vile nyumba zetu. Allah azza wa jalla anamwambia Iblisi, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, mpumbaze, mpotoshe, mughilibu yule ambaye utaweza kwa kutumia sauti yako. Anasema Mujahid, sautu shaitan huwa alghina, sauti ya shaitan. Leo si ajabu ukiingia katika nyumba ya Muislamu watu wanasikiliza tarabu bwana. Tarabu yani safi kabisa, sio kwa bahati mbaya, ni ratiba ambayo ipo. Jamani, tarabu si wanaimba Waislamu? Kwani kinachoimbwa na Muislamu ndio kinakuwa cha Kiislamu? Siku moja kuna bwana mmoja ananisimulia, alikwenda kumtembelea ndugu yake ambaye ni mwanasunna. Alifika nyumbani pale, basi watoto wakaweka channel za ajabu ajabu. Baba akamwambia, mnaweka nini? Hebu weka ya Kiislamu. Watoto, mbona baba kila siku tunaweka hii na wewe upo? Na'udhu billahi min zalik. Qala alayhi salatu wassalam, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Tuzilinde nyumba zetu, zisisikike katika nyumba zetu isipokuwa sauti za halali anazozipenda Allah azza wa jalla, ima sauti ya Qur'an au sauti ya mawaidha au mfano wake, ili mashaitan wasiweze kuingia katika nyumba zetu. Maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa maana makaburini hapaswaliwi, makaburini hapasomwi Qur'an, lakini nyinyi katika nyumba zenu swalini swala za sunna, qablia ikiwezekana pia baadia na sunna nyingine mbalimbali. Katika nyumba zenu isomeni Qur'an. Na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Iblis shaitan haingii katika nyumba ambayo panasomwa ndani yake Qur'an, hususan suratul Baqara. Tunamwomba Allah azza wa jalla atulinde na shari na vitimbi vya shaitan. Haya ni machache katika kinga niliyoyazungumza kati ya mengi ambayo baadhi yetu tunayatambua. Kama tutapata wasaa mwingine kwenye mimbari nyingine, huenda ikawa ni fursa ya kuendelea kukumbushana. Vita kati yetu na sheitan ndiyo sasa imeanza, kwa sababu tuko katika mwezi wa Shawwal. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.